Kama wewe ni mwanamke na upo chini ya mamlaka yoyote, huna mume, afadhali basi sio, achana na mume. Umekataa hata kuwa chini ya malezi ya baba yako na mama yako waliokuzaa, huna hata kanisa na mchungaji anayekulea. I'm telling you, wewe ni chombo cha shetani. Wakati wowote shetani atakutumia. Siku mwanamke ameondoka chini ya authority ya Adamu, alitumiwa uharibifu tukauona dunia nzima mpaka na leo. If you are a woman, you are not under any authority, and any authority, you are a devil vessel. Anytime devil can use you. Na ndio maana ukishaona ni mwanamke unakataa kuwa chini ya mamlaka, na mnasemaga 50-50. Ndani ya kanisa mwanamume ni kichwa cha familia. Ndani ya kanisa mwanamume ni darubini ya kukupeleka unapotakiwa kwenda. Sasa mimi sikatai kwamba kuna manabali, manabali wapo wengi mno, lakini huwa na hakika kwamba kila Nabali ana Abigaili wake. Kuna vitu ambavyo Mungu ameviweka ni kanuni. Ukiziviolate kanuni za kimungu hamna mahali unaenda. You will go far but will see you down. Ndio maana mimi nataka nikwambie, mwangalie mwanamke yote aliyeweka ndoa yake pembeni, anasema inanichelewesha kwenda, muangalie. Kama ni mafanikio anaweza akapata, lakini nakusii fuatilia mwisho wake. Kwa hiyo Biblia inapozungumza inasema msiwape mbwa kitakatifu wala msiwape nguruwe kitakatifu. Nguruwe, mojawapo ya alama ya nguruwe ni wanawake wote wasio na akili, wasio na nidhamu, waongeaji ovyo, waropokaji ovyo, wenye maneno ya kila namna, wanaweza kuongea chochote. Anasema mimi mdomo wangu hauna speed governor, mimi nikikunyanyukia utapauka. Hao ndo nawaongelea hapa. Anaposema nguruwe anamaanisha nini? Anamaanisha watu wote waliodanganywa katika mafundisho ya uongo. All people who have been receiving a deceptive gospel. Anyone who under any deceptive ministry, a deceptive gospel, he or she is like a... Anaposema wala msiyatoe mafundisho yenu mkawapa nguruwe, aina ya nguruwe wanaosema wengine ni wapi? Ni watu wote ambao wamefungamanishwa na elimu na injili na mafundisho ya uongo. Every deceptive ministry, deceptive doctrine is a sign of swine. Hawa ndio watu wanatuzuia kuhubiri injili. Ukiwapelekea injili na wao wanakujeuzia injili yao. Hawa ndio ukiwaletea injili fulani wanakuambia hamna, hata si tumeokoka lakini tunavaa vyovyote. Hata si tumeokoka tunaongea vyovyote. Hata si tumeokoka, wokovu wetu sisi huwezi kulinganisha wokovu wa zamani na wa sasa. Huo wokovu wa zamani unaujua ni upi? Unahubiria nguruwe. Anachokifanya ni nini? Biblia inasema atazikanyaga kanyaga chini kwa miguu yake, atakugeukia na kurarua na wewe. Kwa wakati unamwambia hiki kitu sio kizuri, atakwambia achana na mimi. Amini unachoamini, amini wote tutakutana mbinguni. Tunaonyesha matiti yetu wazi, lakini mbinguni tutakutana. Utaona matako yangu nilivyoyabana, mbinguni tutakutana. Nguruwe ambaye anakanyaga kanyaga hapo hapo. Kuwa makini ukianza kumhubiria mtu, jua unaongelea mbwa au unaongea na nguruwe. Kuna mbwa, kuna saa unagundua huyu unayemhubiria ni mbwa. Watasema Daniel anatukana watu tena kwenye vyombo vya habari. Mimi situkani watu, nafundisha kitu Yesu anachosema. Anaonyesha kwamba madhara ya nguruwe ni nini? Madhara ya nguruwe, mojawapo ya alama ya mtu ambaye anatafsiriwa kwa sifa za nguruwe ni mtu aliyepokea mafundisho ya udanganyifu. Anapokutana na fundisho la kweli, analitumia hilo hilo kurarua, kukataa. Anapokutana na fundisho la kweli, anajaribu kutumia hilo hilo fundisho la kweli kushambulia. Mnajidai watakatifu kuliko watu wengine. Hicho sio utakatifu. Kwani mnatuhukumu? Hakuna mtu anayekuhukumu. Lakini mimi mwenyewe naamini kwa nuru ya leo kuna vitu ni sawa, lakini kwa nuru ya kesho kuna vitu nitatubu, wala sitaendelea kuwa hivi. Kwa nakubali mlango wa toba uko wazi kwangu, Mungu kuendelea kunikamilisha. Wewe ni nani unakataa hilo? Ukiona kanisa linafika mahali limeshajifungia mlango, linasema sisi tunaamini hivi, sisi tunavaa hivi, ndivyo tulivyo, hata mama yetu mchungaji anavaa hivi, hata mchungaji wetu anaamini hivi, jua ya kwamba ni kundi la nguruwe. Na hawa wakikutana na kweli, wanachofanya ni nini? Wanatumia yale walioyajua, kwa sababu wamejua na Yesu ni Mwokozi, watakwambia anaokoa roho, mambo ya mwilini tuachie sisi. Nguruwe hutumia mafundisho ya kweli. Anasema moja ya sifa ya nguruwe, nguruwe ni watu wote waliopokea mafundisho ya uongo. Every deceptive doctrine. Unabii wa uongo ni bora kuliko fundisho la uongo, maana fundisho la uongo linakufanya kuwa mateka wa kizazi. Unabii wa uongo hata usipotokea unaweza ukasahau, lakini fundisho la uongo, kuna watu hadi leo hawawezi kumkiri Yesu ni Bwana kwa sababu ya mafundisho walioyashika. Maandiko yanasema angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya awali na kwa mafundisho ya awali ambayo ni mapokeo ya wanadamu. Kuna watu wanaweza kuwa mateka.
Kulingana na mafundisho walioyapokea. Hawa ndio ukiwaletea injili wanakuambia hapana, siwezi toka kwenye dini ya bibi yangu, dini ya babu yangu, mimi huwezi kuniambia kitu, nimezaliwa huku, nitaishia huku, nitafia huku. Wamefanywa mateka kwa elimu ya awali ya wanadamu, wamepokea mafundisho ya dini yaliyokamata mioyo yao na nafsi zao. Wanaamini kile walichokiamini ndio sawa, hawataki kufundishwa tena kwa habari ya Mungu. Hatari ya hichi kitu nimekuambia na hichi ninachokiongea chote ni kwamba that's why the church is paralyzed. Men are called themselves prophets. They cannot even prophesy cockroach. Una jina la kinabii lakini katikati ya huwezi kutabiria hata mende. Wewe unafikiri unabii ni kuota ndoto. Where are prophets? Where are pastors? Where are apostles? Where are evangelists? We don't see them because dogs and swines are receiving the good news. They are preaching, even swines and dogs, they are preaching. So that's why we have a paralyzed church. No presence of God, no anointing. Mungu anapenda wenye dhambi wote. Anachochukia kwa wenye dhambi ni dhambi iliyo ndani yao. Full stop. Napoongea namna hii sio kwa ajili tu ya wenye dhambi. Hata kama kuna mwenye dhambi ananisikiliza, ajue siongei tu kwa ajili yake. Nisikilize vizuri, naongea kwa ajili ya kanisa pia. Hii imelisababisha kanisa liwe kwenye paralyzing kwa sababu mbwa nao wanashangilia maneno matakatifu, nguruwe nao wanaunga hapo nyuma, wanasema ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo, ndivyo ilivyo. Aha. Nataka nikukumbushe, nazungumzia kwa habari if we give our life to Jesus Christ, one among of our reality, hello, it is what? Holiness. Don't forget that. Tukipoteza utakatifu tutafute kwa gharama yoyote. Yaani ukiona hali ya utakatifu imeondoka ndani yako, hebu nenda mbele za Mungu kwa machozi. Ninapokuhubiria namna hii haimaanishi mimi ni mtakatifu kuliko watu wote. Naomba uelewe hivyo, lakini najua ya kwamba umuhimu wa kuwa na utakatifu wa Mungu. I know the importance of what we call holiness of God. Maana kuna mtu anaweza akawa ananisikiza anasema anajiona yeye mtakatifu kuliko watu wote, ndio maana anatuhukumu sisi. No, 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 no. Sijakwambia ya mwisho eh? Nikwambie tena nguruwe inamaanisha nini au niishie hapo? Ya mwisho, wale wote wanaoanguka na kusimama, backsliders, wanatokea tena hapa. Kundi la kuanguka na kusimama inabidi ulikatae. Yaani hapa bado yupo. Bado waangukaji wote na wasimamaji. Nguruwe peke yake nataka nikwambie ndio anakula matakataka na uchafu. Kama ambavyo mbwa anarudia matapishi yake, nguruwe hata we tapika mwekee kwenye sahani, anasema nashukuru sana. Hap, hap, hap. Anaendelea. Backsliders. Don't entertain the life of backsliding because backsliding is a sign of swines. Na saa zingine nakwambia kuna madaraja lazima ukayavunje. Saa zingine ni rahisi kwenda kurudi kuanguka kwa sababu yale madaraja hujayavunja. Unayekula naye rushwa bado unamfanya rafiki yako na hujamwambia kwamba maisha ya rushwa siku hizi mimi nimeacha. Unayeanguka naye kwenye zinaa hujamfuata. Kuna saa unabeba Biblia kubwa kama Mtume Paulo, alafu unamfuata unamwambia, sikiliza, nimekuletea habari njema, mimi mzinzi mwenzako nimeshabadilika, Bwana amenibadilisha na sitazini tena. Sasa unaenda kutaka zinaa, wewe mwenyewe utaona aibu, si ulishatangaza? Mwambie jirani yako usiwe mbwa wala nguruwe. Kuna hatari kubwa sana.